Hello and welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. Now, the focus of our show tonight is athletics. Now, the subject itself is very wide, and most people think athletics is limited to running, but no. There's steeplechase, there's walking race, and those who do not know what walking race is, ndio hii. If you look carefully, it's more like running while pretending that you're walking. There's that, there's boxing, kuna shot put. No, no, that's not the shot put I'm talking about. Shot put ni ile ya kuinua mawe mzito alafu unarusha. But most people think shot put ndio hii. No offense, short people, this is just a short list. But plus, don't get short-tempered over a misplaced joke. But the good thing about short people is that wao hukasirika kwa muda mfupi alafu wana move on. Lakini kuna wale ukuwa personal mpaka hawezi pitia hata shortcut. Anyway, athletics. Marriage also qualifies as athletics in some circles, depending on who you are married to. Hey, mazee ule wife ya Jemo ni noma, anampeleka mbio. Yes, qualifies. Now, Kenya is known world over for running. We even run for other countries. Sometimes we even support other countries by mistake.
Bernard Lagat is going to take it. And Bernard Lagat has taken another US title.
It's Lagat, man. How is it a gold for USA? How? How? Now, this situation of poaching athletes is also eating into the music industry.
They calling me Yego. They calling me Julius Yego.
Huyo ni Yego Mwitu. He's in Kenya. But judging from his accent, he's an American at heart. Now, athletics is not the only sport that is affected by poaching. Shida ya watu wa athletics, they poach human beings. At least football wanapoach wanyama. Now, that doesn't change. That doesn't change the fact that we are the land of champions. Lakini hata kama sisi ndio champions, kuna Wakenya saa ingine tunasukuma sana, eh? Unakutana na mtu airport anakuambia, nataka nikimbia hapa America kidogo nirudi. Wapi? Watu wengine hata wanaharibia mbio jina. Huyu msichana tulimwambia awache kupeleka maisha mbio. Amekimbia kimbia sasa kuna watoto watano. Wengine wameshindwa hata kudefine mbio. Mtu anapata miss call. Au jamani kama 300 tu na ananikimbiza hivi. There is no problem with the figurative use of running though. The issue is that professional athletics in Kenya does not seem to get the respect it deserves. I stumbled upon a video of Kevin Hart, one of the world's biggest comedians, acknowledging one of Kenya's track champions, Kipchoge Keino.
Kipchoge running a full marathon in 2 hours and 25 seconds. After witnessing that type of greatness, it inspired me to get my own.
Imagine that. But guess what? Most people back home recognize and probably respect Kevin Hart more than our athletes. Sisi ni mapro kukimbia lakini tunatambua shot put. Now, as much as we talk about a prophet not being appreciated at home, sisi pia tuache. Last week, Helen Obiri did the country proud and won a gold medal in the women final 5,000 meters race in London. But all people are talking about ni Chiloba. Yes. Mtu anapandisha flag ya Kenya juu internationally, she's being celebrated in the world, lakini Kenya githeri ndio ina trend. Ama ni vile Wakenya wanajua kuna vile githeri pia inaweza kupeleka mbio ikikupata vibaya. It can be very unforgiving. Yes. And as Kenyans, most of the things we face in our daily lives qualify for athletics. Really. Kuna hiyo game ya kupitisha baton inaenda mbele, ile game alianguka juzi. That's a very common occurrence in Kenya. Kwanza makanga wameizoea sana. Kwa matatu, chukulie pesa hapo mbele. We also have steeplechase. Hiyo ni kuruka viunzi na maji.
This race as they go through the water jump here.
That's the professional steeplechase, played at the national and the international level. But before you get there, you have to qualify from the estate level. Huyo wa mwisho ni Mkenya alijaribu kuruka viunzi akiwa maji. Now, you have to get a clear picture before you participate. Some Kenyans use this steeplechase experience kuruka kesi. Best case scenario is this.
So there was a shootout between our officers and this gangster. At that time, who was armed, as I've told you, with an AK-47, but he escaped.
This story iko na bulb moment mingi sana. But that's self-explanatory. So many examples to give. Kenyan thieves need to decide the type of athletics they want to practice. Huwezi nyang'anya mtu simu umpige mangumi alafu ukimbie. Hapo kuna relay, boxing na marathon. Choose one. Wewe ni Kipchoge ama wewe ni Mayweather. You may take this as a joke, but there are talents that were discovered like that. One of the professional boxers in the country was a thief.
The coach was walking in Kayole, akakutwa ngumi ya ajabu, akapata bulb moment. Kijana, hiyo ni ngumi ya kimataifa. Wewe ni featherweight. Eh? Unaiba simu ni talanta ya heavyweight. Eh? Why settle for less? Nirudishie simu yangu nikutafutie kazi. Basically, do what you're good at for a good reason. I really like the Mater Heart Run tagline, run for a reason. But then it kind of gets tricky when you ask yourself, does anyone ever run without a reason? Every run has a motivation. The common denominator ya mbio is fear. It's either you are running to something, you're running for something, or you're running from something, most often. That's why they use a gunshot in the Olympics and protest to achieve the same effect. In athletics, they have cheating. And it's very interesting. They have doping, and it's very sensitive. Unaweza kuwa disqualified on grounds like, we have found a chemical substance in your blood that is illegal. You have tested positive for Turus Pilipai Kuminai with significant traces of Nadia. Wale hawajui, that's the scientific name for mutura ya kumi, iko na kapilipili na dania kwa umbali. Now, there's so much politics in athletics, just the same way there is so much athletics in Kenyan politics. And when I talk politics in the Kenyan athletics, it could be worse than real politics, ranging from what it takes to make it to the national team, treatment of athletes. Look at the Rio fiasco, for example. The Rio mess was so messed up that one of the Joyriders was arrested in the Olympic village while queuing for meals. His name was not on the list. Hakushikwa kwa ndege, hakushikwa kwa immigration, hakushikwa mahali pa kulala. So it's accurate to say alienda Brazil kukula. Hiyo kukimbilia spaghetti na avocado majuu is not the issue. The sad fact is that Joyrider amekimbilia top layer Brazil, alafu Julius Yego amekwama anang'ang'ana vile atafika huko. Enyewe tunakulia athletes vibaya. Na huyo mtu ni risk taker. Unaweza fanyia huyo mtu anarusha mkuki kama Yego surely. Now, NOC was vastly blamed for this. They have been accused of mismanagement of funds. Basically, inasemekana wanakimbia na pesa ya wakimbiaji, in which case they are the real athletes. I'm tempted to ask the Minister of Sports for the Swahili translation of the word athlete. Akisema ni wakimbizi, then I'll know why they are always ignored. For those who do not know, wakimbizi stands for refugees, but the word can be confused for athletes. And the confusion can't be forgiven because Kenyan athletes have a few things in common with refugees. They both stay in camps. They both have a country they are running from. The sleeping conditions of Kenyan athletes, the ones they faced in Rio, are the same as the lifestyle of some refugees. There's so much to cover in the subject of athletics, not only running, but athletics in general, mpaka boxing. We take a short commercial break. We'll be right back with our guest tonight, Reuben Ndolo, a former boxer and a former MP for Makadara, to help us break this down even further. Welcome back to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. The subject of our show tonight is athletics in general, and we are talking about running, boxing, and our guest on the show tonight is former Makadara MP Reuben Ndolo, and he's also a former boxer. Karibu kwa show. Oh, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi. Ilikuwa hivi.
Aya, ingine. Aya, ingine. Aya, ingine.
Lakini hii sponge yenu mnavaanga kwa mkono na kuharibu. Yaani mkono sio sponge bana. Kama umevaa gloves, juu hiyo si mkono ya ngumi.
Hapana, unajua siku hizi wako na equipment tofauti zina haziharibu mikono tena.
Yes. Inaiumizi mtu.
I think sports yoyote inaumiza,
Yeah.
any sport inaumiza.
Lakini si kuliko hii boxing, karate.
Boxing ina nafuu kuliko hata football.
Mtu anaumia kwa football kuliko anaumia.
It depends how reconditioned you are and how you have prepared yourself.
Yeah. And who you are fighting.
No, who you are fighting ni wewe na Mungu wako.
Mbona unaendanga gym? Why don't you pray and go to war?
Unaona, ukienda gym
Yes.
unakuwa mwili yako inakuwa sawasawa, unakuwa mtu uko mentally fit, body wise uko fit, na unakuwa saa yote uko alert.
Okay.
Breathing system yako inakuwa iko sawa sawa.
And this is what wananchi wote lazima tuwaambie. Lazima watoshe namna waende kwa gym all the time.
Wananchi wote watoshe hivi. Yes. Haya.
Itasaidia.
Sawa. We ni msee wa mtaa, we najua unajua sheng kabisa, si ndio?
Ndio.
Ni sheng ngapi unajua za kupiga mtu? Kuna kuona mtu wo. My favorite ni na favorite ya my friend Butita.
Yangu favorite yangu ni kaasho.
Kahasho. Kahasho. Kahasho ni style moja. Ama
Kaasho ndio unajua sasa sisi tu watu wa zamani kidogo. Ile sheng ya sasa na ya zamani iko tofauti. Lakini zamani kaasho ilikuwa ni style yetu.
Kahasho.
Kaasho.
Kahasho ni kufanya mtu. Kahasho unajua ni hapa.
Kaasho unapiga mtu tumbo tu. Kap hapa tu. Alafu na kungorota hapo hapo.
Favorite ya my friend Butita inaitwa kuvaana.
Kuvaana.
Mzee, nilivaa huo msee. So wewe ukienda wao mtu akupige, akufanye vibaya, anaweza sema nimevaa boxer.
Aha. Aha. Sasa unaona kuvaana, sisi tulikuwa tunasema,
Yes. Yes.
Tulikuwa tunasema nimemweka nje.
Umemweka nje. Oh, hiyo knockout.
Aha.
Ah, direct translation.
Aha.
Sisi ni wanoma kuwashinda. Sisi ni wanoma kuwashinda.
Nini wanoma?
Aya, tunaongelea athletics na sports za Kenya, si ndio?
Okay. Very good.
Mbona Kenya hatu advanced? Kwanza boxing hatuoni wasee wengi. Siku hizi I don't even think tunajulikana for boxing. Na ngumi inapigwa hapa hapa nje vizuri kabisa. What's the problem?
Mimi naona sio ngumi peke yake. Ni sports in general.
Okay.
Na kitu wakati huo wanajua vijana kama sisi tulikuwa tunaajiriwa kwenye makampuni. Kulikuwa na Extelacoms, kulikuwa na Posta, kulikuwa na Kenya Breweries.
Yes.
Hiyo timu zote, hizo kampuni zote zilikuwa na boxing teams.
Yes.
After 1996 nikikumbuka, ndio hapo walianza kuvunja hizo makampuni, na wakati mmoja timu za makampuni, lakini wale kampuni zingine zilikuwa zikiajiri, zilikuwa zinaweza kuchukua watoto ambao kutoka chini.
Yes. Hiyo na hizo matimu za kampuni. Yes.
I mean, walikuwa wanaweza kutap talent. Na sisi tulikuwa na mzee wetu mmoja tulikuwa tunamuita wa mzee, na mzee mwingine alikuwa hapa Banana alikuwa anaitwa Mwerangu.
Yes.
Hao ndio wazee walikuwa wametuonesha mambo ya boxing.
Hivyo ndio waliwakujia mtaani wakawambia kuja watuoneshe boxing.
Walianza kuanza kutembea katika mitaa.
Waliwaconvince, ni aje kijana, kuna kazi, ni kazi gani? Kuja ukapigwe.
Na wakati hamna kuconvince daktari, wakati ulikuwa hakuna kuconvince mtu, wakati ulikuwa ni wewe na watu yako.
Yeah. Yes. Yes.
Unajua wakati wa mambo ya mtaa ilikuwa huwezi kutembea kama wewe sio mtu imara.
Wa mtaa.
Mambo ya mtaa.
Beef.
Na unajua wakati huo ilikuwa ni mambo ya mabugi. Watu mabugi ni mchana.
Sasa kama lazima uunge ndio uweze ku.
Huwezi kuona demu safi alafu tu apite namna hii na wewe ni boxer.
Kwa hivyo ilikuwa ya ofisi pia.
Tena mbaya.
Na hiyo
Mafisi ya sasa mnasema mafisi ndio walikuwa wengi.
ni mafisi hapa ilikuwa mtu ambaye kupiga ukakimbia.
Hiyo kupigwa, unajua niliingia boxing sababu nilikuwa napenda sana my mother. Na mzee wangu alikuwa na nguvu sana. Lakini siku moja akapiga mama yangu. Hiyo ndio ilikufanya mimi nikaingia boxing.
Uliingia box ndio upige baba yako.
Nikataa kupiga baba yangu kwa sababu yeye alikuwa anapiga mama yangu.
Na ulimpiga?
Unasikia? Baadaye aliwacha, nikamwambia ukirudia tena itakuwa mbaya.
Last warning.
Na aliona huyu mtoto mdogo anazungumza kitu gani?
Na hapo ndio uliacha gym ama ukaendelea?
Nikaendelea na gym sasa.
Yes.
Na hapo ndio tukaendelea mambo ya boxing. Wakati huo ilikuwa ni mambo ya mtaa. Kuna wengine walikuwa wanataka kuja kwa boxing kwa sababu ya kuibia watu.
Yes. Oh, uende ukiwa fit.
Tulikuwa tunawaita color boxers.
You are fit for the job. Color boxer.
Yeah. Wale kazi yao color boxers, white collar boxers. Wao kazi yao ni kuja kutrain tu kwa gym, haingii kwa ring. White collar boxer.
Boxer ya white.
Aha.
Haya. Sawa sawa, na naona umesweat sana na tunaongea tu.
Najua hii taa na mimi ni black, hii taa iko mambo mingi.
Oh. Hakuna mtu ambaye kufanya ukae hivi kwa ring uka maji maji.
Unajua hata asubuhi nimekuwa kwa gym.
Oh, so una sweat after.
Aha, hapana.
Lakini inakaa inataka towel.
Nimesweat sana.
Yeah, umesweat sana. You are dry now.
Thank you.
Ni boxer imekauka. Now, first, what do you think should be done in our country, si ndio? For sports in general, sahi?
Kitu sisi Kenya tungefanya, wale watu ambao walikuwa kwa sports wangepewa hiyo kazi ya kutake charge of sports, ku management.
Yes. Ah, kwa management. Yes.
Lakini ukiangalia mtu anarokota from nowhere, anakuja because the politics, the politicians, although I'm one of them,
Thank you.
tunachukua mtu kutoka hajui hata maybe mambo ya athletics vile unasema, katika athletics maybe hajui hata boxing, hajui football, hajui kitu yoyote, na wanamweka hapo kama minister wa sports.
Yes. Yes.
What do you think he is going to do? Si wataiba tu, si ndio hiyo corruption unaiona?
Mchezo. Kuleta mchezo kwa kazi. Yes.
Wanaenda kwenda kutajirika because hawaja suffer that pinch. The pinch, kama sisi katika boxing, ile pinch umekuwa kwa ring, umepigwa mpaka akili inaruka, damu inatoka, you have that pinch.
Yes.
Yule mtu amecheza football anajua tabu ya football iko namna gani.
Yes.
That's why unaona sports imeenda chini. In anything you have to tap talent from the grassroots.
Okay. Talent iko.
Talent iko mingi, inaweza fikisha hiyo mingi.
Na inaweza fikisha hiyo per capita ya Kenya ipande juu.
Kwa nini kama watu ya mbio wanakuwa tapped kila siku?
Yes. Na do you feel like watu wa mbio wao wenyewe wako place poa ama they could be better?
Kwa poa bwana. Namna gani bwana? Jamaa siku hizi wako na kitu, wanachuna kila siku.
Hey.
Wanachuna huko nje kila siku.
Wako na pesa kuliko watu wa
Kuliko hata watu wa boxing, na boxing ndio iko na pesa zaidi ama football.
world platform.
Worldwide boxing iko na pesa. Hii next Sunday angalia pesa ngapi itakuwa kwa Mayweather. Ngapi umeona analipwa? Billions.
Okay.
Hiyo pesa analipwa haifiki budget ya Kenya.
Hey. How do you grade mtu? Like wewe ni featherweight, like piga hapa, ujue ni wewe ni lightweight. How do you know?
Unaweza kuwa na ngumi mzito hata kama ukiwa featherweight, unaweza ukashinda heavyweight.
Yes. Goja, weight ya mwili ndio inapanga weight ya mtu.
Aha,
Huyu ni handbag weight.
kuna kijana mzuri sana.
Eh.
Aha.
Mimi nakaa weight gani?
Wewe ni lightweight.
Ah, ah.
Huja.
Juu ya hii shati ya light colors.
Hapana, wewe ni lightweight.
Coach, unadharau ngumi yangu hii. Unaona surface area?
Ndio nakwambia unaweza kuwa na ngumi yako, unaweza kuwa lightweight lakini ngumi yako ni ya heavyweight.
Eh.
It depends on how reconditioned you are. Na usikule sana.
Ngumi itatoka wapi kama hujakula?
Aje, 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 aje. Ukikula sana unakuwa bure wewe.
Haujakula sana wewe.
Mimi sijakula sana. Na sipendi kukula sana.
Sema ukweli. Unajua
Kabisa kabisa. Sipendi kukula sana. Nikikula ni matunda, fruits.
hii ni matunda hii.
Hii ni matunda.
Hii ni matunda. Hii ni matunda gani nyege?
Hii hakuna fat.
Haukulangi nyama wewe.
Si mimi sikuli nyama. Mimi nakula samaki, mboga, kuku kidogo.
Na si samaki ni nyama.
Hapana, ni white feet. White meat.
White meat. So wewe hii kuunga vile umeunga, hakuna mayai, hakuna nyama.
Mayai nakula ambayo ni mbichi.
Mayai mbichi.
Aha.
Unajua hiyo ni kukula mtoto wa kuku mwenye hajapikwa.
Sasa. Sipendi mafuta.
Okay. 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 Sawa. Sawa. Point yetu ya leo na umeshatuambia watu waeke kwa board za athletics na sports, watu wenye wako qualified kuzishughulikia, si ndio?
Very important, very important.
Kuna mtu serikali specifically ama ni serikali yote kwa jumla waende washughulikie hiyo mambo ya
Washughulikie hii mambo kwa sababu tunataka mambo ya sports ishughulikiwe mzuri sana.
ishughulikiwe kabisa. Okay.
Itasaidia watoto wetu wengi. Unajua kama saa hii katika zile mahall vile vile zirudishwe.
Yes. I've learned so many things by the from this show. First of all ni the people responsible for sports wanafaa wakuwe watu wako na background in sports. Ya pili, usipike mtoto wa kuku kabla hujamkula, unamkula hivyo, si ndio? Hata usikii uchungu.
Unaitoboa kidogo hapo juu, unaweka cup.
Unatoboa na Thank you.
Na kijiko.
Thank you. Thank you kwa kukuja show yetu leo. Unatoboa mayai ya kuku na kijiko.
Na kijiko.
Alafu unanyonya ndani.
Unanyonya kidogo, unakunywa.
Aya, sawa. I guess leo amekuwa mnyonyi wa mayai ya kuku, Reuben Ndolo. That's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr.
Hai, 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 hai.
King'ori.